Asema mechi ya mwisho mnacheza dhidi ya Brazil, mkifungwa zaidi ya goli 3 msirudi nyumbani. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga huyo, msirudi nyumbani. Anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, huyo mtu hatari. Mwaka 1974, mdogo wangu hujazaliwa, Kongo wanafuzu World Cup kwa mara ya kwanza na kuwa timu ya kwanza ya Afrika weusi kufuzu michuano ya World Cup. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, huyo dikteta hatari. Ushasikia kama dikteta wewe? Huyo sasa alikuwa dikteta hatari. Yaani huyo mtu alikuwa anaweza kutoka pale Kongo akaenda Paris kufanya shopping akarudi. Atumia tu mali za umma. Wewe unasema watu watumie mali za umma. Unamjua Mobutu Sese Seko? Hatari huyo mtu. Kwanza kaingia madarakani kwa mabavu. Huwa Prime Minister Patrice Lumumba alimtia shaba Patrice Lumumba, afu mwili wake huyo akauchukua akautia kwenye asidi. Huyo Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Wewe unamjua Mobutu wewe? Baadaye akaja kumpindua rais wa Kongo Joseph Kasavubu, yeye akaingia madarakani. Dikteta huyo. Wewe unasikia madikteta? Huyo Mobutu hatari. Kwanza kuingia madarakani, picha linaanza ile Kongo si ilikuwa inaitwa Kongo, kaibadilisha jina ikaitwa Zaire. Mobutu Sese Seko. Huyo mtu hatari, alikuwa afai. Yaani huwa wapinzani, huwa yani nchi ilikuwa inaendeshwa kidikteta. Fuja sana mali. Yaani ukisikia corruption, sasa corruption ndio ile pale. Yaani kuna kipindi alishachukua asilimia 60 ya bajeti ya nchi ya Kongo akaichukua yeye. Huyo mtu anaweza kuondoka asubuhi akaenda Paris, unaambiwa kwenda kunywa chai, akarudi na ndege. Mobutu Sese Seko. Yaani huyo mtu hatari, alikuwa anaua, yaani mtu yeyote akitokea mpinzani sijui anafanya fanya nini, anampinga pinga, alikuwa anakufa hadharani. Kuna mtu anaitwa Mulele alishai kuuliwa kwa kukatwa kiungo kimoja kimoja. Walimtoa jicho, wakamkata mikono, wakamkata miguu, yani pole pole. Mobutu Sese Seko na Zagamba. Kwanza picha linaanza ile baraza lake la mawaziri muda wote linabadilika. Kwa hiyo wale mawaziri, kilichokuwa kinafanyika ni kwamba anajua muda wote Mobutu atabadilisha baraza la mawaziri, na lengo la yeye kutokaa la baraza la mawaziri muda mrefu, hataki watu wakae muda mrefu wasije wakampindua. Kwa hiyo watu wakawa wanakaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo ikasababisha kwamba wale mawaziri kila wakipata nafasi, sababu anajua mimi sikai muda mrefu, anapiga sana hela, piga sana, yani corruption, yani at the highest level. Ndio kipindi kile Kongo inaitwa Zaire, Mobutu Sese Seko. Sasa mwaka 1974, hujazaliwa mdogo wangu, Zaire wanafuzu michuano ya World Cup kwa mara ya kwanza. Mechi ya maamuzi katika qualification wanacheza na Morocco, wanamfunga Morocco goli 3-0, wanafuzu michuano ya World Cup. Mobutu Sese Seko jamani, kafurahi huko, naambiwa Zaire imefuzu michuano ya World Cup. Akamwaga sana pesa, wachezaji wamenunuliwa nyumba, wakapewa magari mapya, yani mwaga sana hela. Mobutu Sese Seko wa Zagamba, Kuku Ngbendu wa Za Banga, huyo mtu hatari. Hujazaliwa mdogo wangu, hebu nisikilize mimi kwa zamani. Mwaga sana pesa kwenye timu ya taifa ya Kongo. Sasa akatengeneza mfuko wa fedha kwa ajili ya wachezaji, akaweka hela mle. Timu inaenda kwenye michuano ya World Cup West German. Wakaondoka na wafanyakazi wa serikali, maafisa wa serikali pamoja na wa viongozi wa federation yao kwenda World Cup. Sasa kwenda World Cup, Kongo imepangwa kundi moja na Scotland, Yugoslavia na Brazil. Mechi ya kwanza Kongo wanacheza na Scotland. Scotland ya Denis Law na King Ken Dalglish, huyu wa Liverpool. Kongo anakufa goli 2-0. Mobutu kamwaga pesa hapo, kumbuka mdogo wangu. Kongo kafa 2-0 mechi ya kwanza. So issue. Kuelekea mechi ya pili ya Yugoslavia, wachezaji wanakuja kusikia zile pesa ambazo zimewekwa kwenye mfuko kwa ajili ya wachezaji, kwa ajili ya mishahara na bonus, pesa zimepigwa zote na viongozi wa serikali ambao wameenda nao kwenye World Cup. Kumbuka nimekwambia kwamba hawa maafisa au viongozi au mawaziri ambao walikuwa wanaweka kwenye baraza la mawaziri la Mobutu Sese Seko wanafanya corruption kwa sababu walikuwa hawadumu kwa muda mrefu kwenye hilo baraza. Kwa hiyo ukipata nafasi ndo hapo hapo unaitumia. Kwa hiyo wakapiga hela. Wana wakapiga hela. Sasa wanaenda kwenye mechi ya pili dhidi ya Yugoslavia. Wachezaji wamegoma. Pale ibidi FIFA waingilie kati ili kulinda hadhi ya michuano ya kombe la dunia. Wakawapa bonus wachezaji wa Kongo pale wa Zaire ili wacheze ile mechi. Kwenda kwenye mechi dhidi ya Yugoslavia, Zaire kafa 9-0, goli 9-0. Hakuna timu kwenye World Cup ishawahi kufungwa magoli hayo, ni magoli mengi sana. Zaire kafa 9-0. Ah! Habari zimefika kwa Mobutu Sese Seko kwamba timu yako imedhalilika, imefungwa goli 9-0. Hakuna timu duniani ishafungwa 9-0 kwenye michuano ya World Cup. Ah, jamani, Mobutu kamaindi. Mobutu katuma walinzi wake kutoka Kongo kwenda West Germany, wakaenda wakachukua wachezaji wakawaweka kwenye chumba, wakatoa waandishi wa habari, wakaambia jamani, tumetumwa. Rais kakasirika huko, vitisho kibao, dikteta huyo mtu hatari. Kasema mechi ya mwisho mnacheza dhidi ya Brazil, mkifungwa zaidi ya goli 3 msirudi nyumbani. Mobutu Sese Seko Nkuku Ngbendu wa Zabanga huyo, msirudi nyumbani. Yaani hapo under 3.5 ndo mnarudi nyumbani. Mkifungwa kwanza goli, yani goli 4 kuendelea, msirudi nyumbani. Wakaingia mechi ya mwisho ya Brazil. Brazil yenyewe imekamilika 1974. Angalia kosi ya Brazil kipindi hicho imekamilika. Dogo wangu hujazaliwa, nisikize mimi. Umeona? Akaenda kwenye mechi ya Brazil. Piga piga mechi. Dakika kama 80 hivi washapigwa 2-0. Imetokea free kick pale nje ya box. Hapa bado goli 2 tu. Tusirudi nyumbani. Imetokea free kick pale. Kuna sasa Brazil wamejipanga wapige free kick, Kongo wameka, Zaire wameka ukuta wao pale kwa ajili ya free kick. Da. Mchezaji mmoja anaitwa Mwepu Ilunga. Kabla Brazil hajapiga ile free kick, akaenda akaubutua ule mpira. Refa akampa njano. Da. Sasa kumbe alifanya vile kwa sababu ya kwa distract Brazil ili wasiweze kupata goli, sababu anajua zikifika goli 4 hapa, nyumbani haturudi. Dikteta kwa shatoa maagizo tusirudi kama tukifungwa goli 4. Lakini bahati nzuri ile mechi ikaisha 3-0. Kongo akarudi nyumbani, ingawa maisha ya wachezaji hayakuwa kama vile walivyokuwa wameahidiwa mara ya kwanza kutokana na performance yao ya World Cup. Kwa hiyo hiyo ndio story ya mara ya mwisho Kongo inafuzu michuano ya World Cup. Ilikuwa hatari. Huyo Mobutu Sese Seko Nkuku Ngbendu wa Zabanga, hatari tupu. Sasa baada ya miaka 52 DRC Congo wamerejea katika michuano ya World Cup na sasa hivi wako katika kundi K na timu za Uzbekistan, Portugal na Colombia, na mechi yao ya kwanza itakuwa Juni 17 dhidi ya Portugal. Na kama unavyofahamu kwamba mechi hizi zote utaziangalia kupitia DStv kwa kifurushi cha shilingi 27,500. Kwa hiyo usikose kuangalia mechi hizi kupitia DStv kifurushi cha bomba. Hatari huyo Mobutu Sese Seko Nkuku Ngbendu wa Zabanga, mdogo wangu, hatari tupu. Wewe unasema watu madikteta, wewe unamjua Mobutu Sese Seko Nkuku Ngbendu wa Zabanga?